Awaambie wana Israeli,
Uh-huh.
mtashika kwa bidii maagizo yote niwaagizao leo.
Mm. Uh-huh.
Wapendwa Bright Pentecostal Church, maagizo ya Mungu anataka tuyafanye tukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na tutende yaliyo mema kumpenda Bwana Mungu wetu.
Yeah. Right.
Tumpende Mungu zaidi ya mioyo zetu kuliko kitu kingine,
Yes.
na tushike njia na hukumu zake, na tushikamane na uwepo wa Mungu.
Mm. Right.
Tushikane ama tushikamane na mambo ya imani na maombi.
Amen. Yes.
Mungu akiwa upande wetu lazima tutakuwa washindi.
Mm.
Kwa hiyo ni maagizo ambayo tunapewa mchana wa leo.
Right.
Tutayashika maagizo ya Mungu na sheria za Mungu na kusimama kwa ukweli na kutangaza ukweli na kumwabudu kwa haki na ukweli na kutenda iliyo kweli.
Mm-hmm. Yes. Right. Yes. Oh, yes.
Hiyo ndio Mungu anahitaji ndani ya mioyo zetu.
Right.
Tukishika hizi amri zote, tukikaa katika imani hiyo, andiko linasema mstari wa 23 ikazidi kugusa hapo, ikasema, anasema ndipo Bwana atakawafukuza, ndipo Bwana atakawafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtaimiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita nyinyi.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. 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 Mataifa makubwa. Hey.
Yaani kuna vitu zenye unaenda kumiliki hata wewe huwezi kustahimili kuzishika.
Amen. Amen.
Kuna vitu ambavyo unaenda kumiliki, ndugu na dada. Mungu atatenda kitu. Mstari huu wa 23 inatutia moyo, inasema Bwana atawafukuza mataifa yote yaliyo makubwa.
Ah. Uh-huh.
Maana tuna watu ambao labda ama kuna vikundi ambao unakaa navyo, tuna watu ambao unaishi nao, tuna watu marafiki ambao unaona ni marafiki wakubwa, tuna watu ambao wamezamini katika maisha yako, lakini hawa watu na kukudidimiza, hawa watu hawana mwangaza, hawa watu hawana baraka, hawa watu mawazo yao inafikiria mambo mabaya usiku na mchana, hawa watu wanakudunisha kila wakati, hawa watu wanasema wewe hauna njia, hauna cha kufanya.
Uh-huh. Ah. Ah. Yes. Hey. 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 Right. Yes. Hey.
Mungu anasema mchana wa leo,
Atawafukuza wote.
Mungu anaenda kuwafukuza, anaenda kuwaondoa.
Mm. Mm.
Akishawaondoa anasema mtamiliki, tutamiliki, tutamiliki mambo makubwa, ile ambako uwezo ukiangalia unasema huyu ndugu, huyu dada, mambo haya yote anaweza namna gani?
Oh yes. Mm. Right. Hey.
Lakini kupitia katika jina la Yesu tutayaweza.
Amen.
Tuna mambo naenda kuyamiliki, tuna vitu naenda kuvimiliki, tuna vitu naenda kuzipokea.
Yeah. Yes.
Watu watashangaa, jamii yenu itashangaa, marafiki wako watashangaa, ndugu na dada watashangaa. Unaposimama kwa ukweli, kuna viwango zingine watu wanaenda mbele, tuna watu wanaenda kwenda viwango zingine kwa hii madhabahu.
Amen. Yes.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu. Unaweza kuniona mimi ni David wa kawaida, unaweza kuona ni Madego wa kawaida.
Mm-hmm.
Haya inayotangaza inayosema na kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu ana lengo na sababu na mioyo zetu.
Amen.
Mstari huu umesema atafukuza, atawafukuza, atawaondoa, atawaondoa. Na akazidi kututia moyo mstari 24, mahali nyayo zako zitakapokanyaga, mahali mguu wako utakapokanyaga, hiyo ndiyo itakuwa upana wa maisha yako.
Mm. Oh my. Yes. Mipaka yenu. Oh yes.
Anasema popote utakapoingia, hiyo Mungu anaenda kupanua mipaka, anaenda kufungua milango na njia, anaenda kubadilisha mambo yako sawa, anaenda kusimama nayo katika njia zako.
Ah. Yes. Yes. Right.
Watu wamekudharau, watu wamekutenga, kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka katika anga za kiroho.
Right. Hey. Oh my God.
Kuna uwepo wa Mungu unaenda kushuka, kuna mambo makuu Mungu anaenda kutenda katika njia hii.
Yes. Yes.
Unaposimama kwa ukweli na haki, tuna kitu kinaenda kutendeka katika maisha yako, tuna vitu vinaenda kubadilika unapomwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Right. Hey. Yes. Yes.
Jina la Yesu likainuliwe sana. Anasema mahali miguu zako zitakapokanyaga
Eh.
patakuwa Ama atakuwa pako, patakuwa ni sehemu yako, mahali utakapokanyaga miguu za nyayo zako, ni Mungu ndiye anakanyaga.
Mm. Mm. Ah. Amen.
Kwa hivyo ukipata nafasi, ukisikia ukiwaambia kuja uhubiri, usiseme sijui, usione haya, ujue sasa unapokanyaga hizo ni mipaka zako unaweka, hiyo ni viwango sasa unaweka, hiyo ni sehemu sahihi.
Mm. Yes.
Maana mahali unapokanyaga, ukikanyaga patakuwa ni penu, patakuwa ni pako.
Right.
Usianze kusema mimi sijui, usianze kusema mimi watanicheka, usianze kusema mimi iko this. Patakuwa sehemu yako, mipaka zako zinaenda kupanuliwa, watoto wako wanaenda kupanuliwa, njia zako zinaenda kupanuliwa, tuna vitu zinaenda kupanuliwa katika maisha yako, maisha yako yanaenda kupanuliwa, Yesu akiwa ndani ya mioyo yetu.
Mm. Yes. Oh, yes. Right. Yes. Oh my. Amen. Patakuwa
Akasema mpaka jangwa la Lebanoni, mto Frati, mpaka bahari ya magharibi, hiyo itakuwa mipaka yenu.
Amen.
Yaani utaenda mpaka mwisho wa bahari, yaani imetoka kwa ardhi, mpaka yake itakuwa bahari. Hayo ni Mungu anayosema mchana wa leo, anaenda kutenda.
Amen.
Mstari wa 15 nazidi kututia nguvu. Andiko lilisema hapata kuwa na mtu atakayeweza simama mbele yako.
Mm.
Bwana Mungu wenu ataweka utisho na kofia kwenu juu ya nchi mtakayokanyaga, kama alivyoambia.
Taweka utisho. Hey. Mm.
Chochote unapofanya juu ya madhabahu haya, mahali popote unapoenda kukanyaga, Mungu ataweka utisho.
Yes. Uh-huh.
Unaposimama kufanya kazi, fanya kwa moyo.
Ah.
Unaposimama kutenda kitu, tende kwa moyo.
Ah.
Unaposimama kumwabudu, abudu kwa moyo.
Ah.
Maana Mungu amesema mambo hayo yote, mahali popote utakapokanyaga ataweka utisho kwa watu.
Ah. Right. Yes.
Yeyote anayeinuka kinyume juu ya maisha yako, yeyote anayekutakia mabaya, kuna kitu kinaenda kufanyika katika anga za kiroho.
Yes. Right. Hey.
Mungu anaenda kusimamisha, maana kuna utisho wa Mungu tayari uko pamoja nawe.
Hey. Right.
Tuna vitu zinaenda kufanyika tofauti tofauti. Tuna mambo yanaenda kubadilika, ndugu na dada. Amini usiamini, amini usipoamini, tuna vitu zinaenda kufanyika.
Yes.
Hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele zako. Mstari 25.
Yeah.
Hakuna mtu atakayesimama mbele yako.
Mm.
Mungu ataweka utisho na kofia.
Mm.
Mambo haya yote yanapofanyika kwako, mstari wa 26 unatuonya.
Mm-hmm.
Kuanzia 29 inatuonya sasa.
Uh-huh.
Angalieni na waweke mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Uh-huh. Na laana basi.
So kila mtu achague kile anapotaka katika kanisa la Bright.
Yeah.
Huo umetoka hapa, huo ndani uko hapa. Lakini ulikuwa Bright ukatoka, uko hapa Bright. Kila mtu achague chenye anataka. Ni baraka ama ni laana. Mambo ni mawili penye Mungu ametupatia. Nazungumza wenye wako hapa ndani na wasio hapa ndani. Kila mtu ajichagulie chenye anahitaji. Laana ama baraka, uchague. Hautasimama katikati, lazima uwe side moja. Huwezi kanyaga huku tena ukanyage huku, lazima uwe side moja, kwa laana ama kwa baraka. Baraka anatuambia baraka zinapatikanaje? Mstari wa 27. Baraka ni hapo mtakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizao hivi leo. Tunapotii, tunaponyenyekea, tunapoheshimu, tunaponena kwa amani, kwa uzuri, hiyo baraka tumeichagulia. Mungu atakuwa upande wetu unaposimama kwa ukweli, unapokataa ubaya, unapotangaza amani na uzuri, unapoinua ndugu na dada kimoyo, unapoombea mwenzako.
Yes. Uh-huh. Right.
Umechagua baraka. Umechagua baraka.
Amen.
Laana. Mstari 28. Laana inasema kwamba, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkigeuka katika njia niwaagizao leo kwa kuandama
Miungu msiyoijua.
miungu mingine msiyoijua.
Amen.
Unajua watu wanaonaga miungu ni labda zile sanamu. Unajua matamshi yako na imani yako yenye umeshika inaweza kuwa ni njia ya kuabudu miungu.
Uh-huh.
Maana unazungumza mambo kinyume na Mungu. Wewe unaabudu miungu, sio Mungu tena. Maana Mungu hana mambo mengi. Mungu ana msamaha. Mungu ni mtu wa kuelekeza. Mungu ni mpole na mnyenyekevu. Lakini kwa shetani kuna majivuno, kuna mabishano, kuna ugomvi, kuna vitina, kuna uzushi, kuna mambo mengi iko upande huo mwingine.
Mm-hmm.
Kwa hiyo uchague. Uchague mchana wa leo. Laana hii itakuandaa. Laana hii itakuandaa kwa sababu gani? Tuna mambo yashikilia ndani ya moyo hutaki kufungua. Tuna mambo yako katika maisha yako hutaki kufungua. Lakini andiko la Mungu linasema mpende Mungu na moyo wako wote na uwe na upendo kwa jirani yako.
Amen.
Unapomchukia mwenye unaona ni Mungu mwenye jioni, itakuwaje? Unapochukia mtu, wewe uko panda wa laana. Bwana Yesu nasifiwe sana.
Amen.
Hivyo hata nifike hapo. Yesu anakuhitaji mchana wa leo. Uamuzi ni kwako, uamue, maana tumepewa uwezo na mamlaka.
Yes.
Mahali nyayo zetu zitapokanyaga, mahali popote tunapoingia, itakuwa upande wetu.
Ah. Yes. Ah.
Mungu anaenda kuondoa maadui.
Right.
Mungu anaenda kuondoa miungu mbele zetu.
Mm.
Mungu anaenda kusimama upande wetu. Ni wajibu wako na vitu hii tumewekwa mbele zetu.
Mm.
Baraka na laana, uamue kimwana. Simama kwa viwango viwili.
Hallelujah.